Ipate, lakini Yanga alidondosha alama zote tatu. Hii imeenda kwenye vichwa vya watu kwamba hakuna kitu kama hicho ndani ya hii ligi. Hii ligi yetu ni bora, na kama kuna mtu anajaribu kuweka scenario zake za kusema kwamba Yanga ni tawi la Singida, hiyo itakuwa ni kwake, kwa sababu tunamheshimu kwamba tunaheshimu kama vile ni opinion zake, lazima tumheshimu kwa mawazo yake, lakini mimi naamini hakuna tawi la Simba Coast, hakuna tawi la Yanga Singida, hakuna tawi la Yanga sijui Dodoma Jiji. Hivyo vitu naamini kabisa hakuna mtu ambaye anaweza kuwekeza kwenye ligi au kwenye mpira alafu akaja akaibeba timu kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Mimi siamini performance ndani ya kwenye pitch ndio inakwenda kuamua matokeo. Mimi naamini hilo.
Sawa sawa. Mashabiki wa Simba Sports jana wamepiga kelele sana baada ya kukaa kileleni, lakini kilele kimekuwa cha moto. Pengine kwa matokeo ya Young Africans kwa kiasi gani yanawanyima nguvu ya kupambana kwa leo hii?
Of course ni lazima washangilie au labda tu sisi mashabiki wa Simba lazima tushangilie kwenye hilo, kwa sababu tunahitaji na sisi kuchukua ubingwa, tunahitaji kukaa kileleni, kwa sababu sasa hivi ni kinyang'anyiro cha kwenda kuwa machampion wa hii ligi. Kwa hiyo sasa hivi timu yoyote endapo itadondosha alama, ina maana mwingine anakuwa ana nafasi kubwa ya kuweza kuwa champions. Kwa hiyo Simba alikuwa anaongoza ligi kwa alama tofauti ya alama ngapi? Alama 2. Kwa hiyo leo hii kwa 45 kwa 50, kwa 54. Kwa hiyo ina maana sasa leo Yanga ameshinda na rudi tena pale pale, tofauti wa alama 2. Kwa hiyo imekuwa nipe nikupe. Kwa hiyo anayepata nafasi ya kukaa pale juu anamwombea mabaya huyu ambaye anakwenda kucheza, kwa sababu Simba na Yanga hawawezi kucheza siku moja. Aidha wakicheza siku moja basi wanacheza muda tofauti kulingana na mdhamini ambaye anadhamini ligi. Kila mtu inahitajika aishuhudie mechi kulingana na upinzani ambao upo kwenye ligi yetu. Kwa hiyo Simba sisi tumekuwa kama kifurushi cha Azam, jana kimeisha muda huu, kwa hiyo inabidi tena tuongeze kingine angalau kama tunaweza tukafanya mazuri zaidi. Tuna kikosi kizuri, mimi naamini uongozi wangu usipokuwa na tamaa ya kuuza wachezaji, tukabaki na wachezaji, tukafanya rotation ya wachezaji baadhi kwenye msimu unaokuja, mimi naamini tutafanya vizuri zaidi.
Maneno yamewaishia, maana mlitamba sana.
Of course kwenye ligi kuna vitu vyote lazima vinaweza vikatokea. Unaweza ukaanza vibaya na ukaenda kumaliza ligi vizuri. Kila mtu anafahamu sasa hivi challenge ambayo Simba anaileta kwenye ligi yetu ni timu bora, tuna wachezaji ambao wamekwenda kubadilisha moment zote pale ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tumechelewa sasa hivi tunatengeneza calculation ambazo mimi nafikiri hazina mantiki yoyote. Inahitajika twende mpaka mwisho kwa sababu ligi ni marathon. Lakini kwangu mimi kama Sam Simba ninaamini kwamba bado nawapa na Yanga nafasi kubwa sana kuwa champions.
Kwa nini?
Yeah, kwanza ni ukiangalia wao ni mabingwa watetezi. Kama ni mabingwa watetezi, hiyo ni nafasi ya kwanza. Na kwenda kuangalia kwenye position ambao wapo wanaongoza ligi. Ukiangalia wameconcede goli chache, si ndivyo brother? Kwa hiyo mimi na maana katika engo zote si Yanga wana deserve kuwa mabingwa kwenye hizo numbers ambazo zimezitaja. Kwa hiyo all in all lazima tuende mpaka mwisho kuangalia ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi, ili hata TFF na bodi ya ligi waweze kupanga kategori zao nzuri zaidi.
Sawa sawa. Ukiachana na
Umekiona kiwango cha Allan Okello siku ya leo, wewe kama shabiki wa Simba unaweza kuzungumziaje?
Mechi 18, magoli 9, assist 7. Ni mchezaji ambaye ana namba ambazo unaona zinatisha. Hata Clatous Chota Chama hawezi kukanyaga hizo namba za huyu dogo. Kwa anatisha.
Sawa.
Clatous Chota Chama ana magoli 8 na assist 6. Ina maana Chama amehusika kwenye goli 14 za Simba Sports Club, na hizo ni goli ambazo ametoka nazo, nyingine tumezichanganya, alitoka nazo Singida United. Dogo ameingia hapa dirisha dogo, si ndivyo?
Ndio.
Ana goli 9 leo. Ana goli 9, ana assist 7. Ukienda pale kujumlisha, ina maana amehusika kwenye goli 15. Kwa hiyo ukiangalia namba zake kwa ujio wake alokuja pale amehusika kwenye goli 15.
Chama kahusika kwenye goli 14.
Chama amehusika kwenye goli 14. All in all ukiangalia namba zake za uchezaji ana mechi 18, Chama ana mechi 14. Which is which? Kwa hiyo unaangalia ni dogo ambaye anakuleta challenge, lakini sihitaji kumfanyia comparison na Chama. Hapana. Nasema namba zake kwenye kuisaidia klabu yake anafanya vizuri, na light kama TFF wangeboresha zile kanuni kwenye kanuni zao za category, mimi nafikiria alikuwa anafanya vizuri sana kwenda kuchukua kwenye category ambazo muda zitakuwa zimetengenezwa. Alikuwa na nafasi kubwa sana kwenda kuchukua category ambazo zilikuwa zinashindanisha.
Una Chama, una Okello, unaondoka na nani?
Yani nikisema kutengeneza comparison, Chama amefanya mambo mengi sana kwenye nchi yetu, si ndivyo? Kwa hiyo ukimwangalia Okello amekuja muda mchache na miezi 5 tu katika ardhi ya Mama Samia. Kwa hiyo siwezi kutengeneza comparison sababu mimi nauheshimu mpira, na mheshimu Clatous Chota Chama, na mheshimu Allan Okello. Sihitaji kumpa pressure Allan Okello. Allan Okello anahitajika kufanya kitu kuipambania klabu yake. Ukimpa pressure na Clatous Chota Chama, hapana, bado mimi nasema kwamba Okello sihitaji kumfanyia comparison na Chama kwa sababu Okello kama Okello inahitajika ipambanie klabu yake. Chama kuna vitu vingi ameshafanya katika ardhi, amecheza Yanga, amecheza Simba, kacheza Singida, kaishafanya vitu vikubwa katika ardhi. Kwa hiyo sihitaji kumfanyia comparison Allan Okello, kumpa pressure bure. Hiki anachokifanya kwangu mimi is better sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Sam, kutokana na performance ambazo zipo kwenye hizi vilabu viwili Simba na Young Africans, unauona mwenendo wowote wa kuwania ubingwa kwa Simba?
Bado kwa sababu lazima uheshimu mpira, chochote kinaweza kutokea. Na uheshimu mpira, naongea hivyo, lakini opinion zangu mimi nampa Yanga asilimia kubwa sana kuweza kuchukua kombe, lakini na uheshimu mpira kwamba kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Unaniuliza swali mimi ninakujibu kama mimi Sam Simba, nina nafasi kubwa sana kumpa Yanga ubingwa kwa sababu ana namba ambazo ni kubwa kuliko Simba Sports Club.
Gani usimwongee meza lakini.
Kwa hiyo mimi kwangu nasema kwamba Yanga ana nafasi kubwa, lakini nikirudi kwenye kuheshimu mpira pia Simba bado ana nafasi ya kuweza kugombea nafasi.
Shukrani sana.
Asante sana brother.
Sawa, mimi swali langu bado lipo kwenye upande wa kumekuwa na huu mjadala wa mtu kuna dada ambaye alimuuliza swali Rio Ferdinand. Nataka mtazamo wako.
Mimi nafikiri ilikuwa swala la Rio Ferdinand hajaletwa na swala la Clatous Chota Chama. Rio Ferdinand hajaletwa na swala la goli la Chama. Rio Ferdinand, tusimame kwenye engo ya taifa. Rio Ferdinand amekuja kwenye swala la timu yetu ya taifa. Ni engo ya taifa tunazungumzia. Kwa hiyo tukisema tuhamishe mada tumweke kwenye Clatous Chota Chama goli lake, kuna magoli mengi sana amefungwa hapa. Ibrahim Ajibu Migomba juzi, Peter Dogo amefunga ilikuwa ni Singida United, amefunga goli zuri sana, si ndivyo? Kwa hiyo tukianza kutengeneza scenario ya timu hii na timu hii tutagawanya, kwa sababu hizi ndo timu zetu za ulisi Tanzania. Haipaswi kabisa kuleta hizo scenario za Simba na Yanga kwenye jambo la kitaifa. Kwangu mimi na Ali amejaribu kuchemka pakubwa sana, kwa sababu kwangu mimi amekosea pakubwa sana, kwa sababu ukileta scenario ya ushabiki kwenye engo ya pointi ambayo yule ameletwa na Tanzania, ameletwa Fernand ameletwa na serikali na kuna kodi za wananchi pale, kwa niaba tunaenda pale kupromo AFCON 2027.
Alikosea.
Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo yeye inahitajika avichukue kwenda navyo. Sio swala la goli la Chama. Nini nimekwenda Tanzania nimejifundisha kitu gani? Hakuna goli kwake. Tunasema Fernand anaweza kaona kuna goli jipya kwenye kichwa chake toka kwenye mashindano amecheza. Yule ni bingwa wa UEFA, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kuna vitu gani kwake vinaweza vikawa ni jambo jipya. Kwangu mimi nimeona ni jambo mambo ya kishamba. Mena Ali amefanya mambo ya kishamba sana kwenye kufanya jambo kama lile. Swala la sisi tutakwendaje AFCON? Tutaandaaje vipi kwa experience yako wewe? Nchi kama Tanzania kuna vitu tukua vingi tunahitaji, na hii itakwenda kutuharibia vitu vingi sana kama tutaleta ushabiki kwenye swala la kitaifa. Naam.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako sio sawa.
Kwangu mimi sio sawa. Opinion zangu mimi sio sawa. Mena amezingua sana. Unakwenda kumchukua star yule unamuonesha goli la Chama. Which is which brother? Ule ni ushamba. Na huu usimba na uyanga unaleta habari ambazo ndizo sizo. Tunakwenda kufifisha timu yetu ya taifa, na ndio maana kuna wakati hata timu ya taifa inavyopangwa lineup, unaona kuna mchezaji watu wanaongea hivi, kwa nini fulani hajaitwa hii? Kwa hiyo hii imetukaa kichwani, na ndio maana bado tena inaendelea kuwa hivi hivi. Hivi vitu tunatakiwa tuviache. Tunaenda kuhost AFCON 27, ni lazima tubadilike, ni lazima tubadilike. Haya mambo mengine ya Simba na Yanga tuache pembeni, tujaribu kuweka vitu vya msingi. Serikali imejaribu kuingia gharama kujaribu kumleta mtu ili tuje tupate experience ya mashindano, tuweze kupata experience ya mambo mengi. Kwa hiyo mimi naona kwangu mimi Mena amezingua sana. Inahitajika ajaribu kubadilika kwa ule mtazamo kuleta usimba na uyanga kwenye jambo la kitaifa.
Kwenye haya magoli yaliyofungwa Singida leo, kuna goli lolote ambalo wewe una mashaka nalo?
Hakuna goli la mashaka ambalo mimi naona wamefungwa, kwa sababu yote yamefungwa kwenye moment.
Hakuna ile Juma na Jumanne ambayo tumekuwa watu wamekuwa wakizungumza.
Sidhani hiyo ni dhana ambayo imejaa kwa mashabiki baadhi yetu, lakini mimi naamini Yanga ingelikuwa ana huo utawi, sidhani kama angekubali kudondosha pointi 3 juzi kwa Dodoma Jiji. Ni kitu ambacho kwangu mimi hakiniingia akilini. All in all, mtu ambaye ana maoni yake anaweza kaongea. Mimi kama Sam Simba
Kwa hiyo haya magoli matatu yaliyofungwa Singida yote kwa upande wako yako sawa?
sahihi kabisa, kwa sababu angalia goli la kwanza ambalo ndio limeleta scenario tofauti. Angalia
Ikapelekea akatolewa golikipa.
Metacha Mnata amepanga ukuta wake. Goalkeeper yote anapanga ukuta hawezi kukaa kwenye engo ya mabeki wake ambao kawapanga, anakwenda sehemu tofauti. Sasa mpigaji kwanza ndio inatakiwa tumpe credit nyingi, kapiga pale pale kwa mabeki, si ndivyo? Kwa hiyo ni credit kubwa sana tunampa Allan Okello. Usijaribu kwenda kumdhoofisha Metacha, mwangalie mpigaji amepiga kwa engo gani na akili gani. Kwa hiyo kwanza lazima twende tukamsifie Allan Okello kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kusababisha Metacha Mnata Alikuwa amevutika mkono wake wa kushoto. Haiwezekani binadamu wewe ukarudi kwa haraka kwenda kurudi pale mpira ulipopigwa. Tayari yeye alishapanga ukuta. Akili yake alikuwa anajua dogo atapiga kule kuliko kuwa wazi. Kwa hiyo mimi naamini kama mpira mimi naufahamu kwa kitu kilichotokea pale ni mistake za kawaida tu za ndani ya mpira. Lakini kocha wa Singida leo hii ameonyesha kabisa kwamba ameenda kuinajisi taaluma yake, kwamba yeye anaamini kwamba kile kilichotokea yeye Metacha Mnata amefanya makosa ya kawaida, lakini amereact. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa wa ajabu. Muda huo huo namba 2 wa golikipa namba 2 anakwenda kufanya makosa ya ajabu. Kwa nini asifanye sabu? Angefanya sabu kwa golikipa wake namba 2. Oh, ni all ule ni mpira. Mpira unapofanya makosa opponent anakuadhibu, na ndio maana ya football.
Yanga amerudi kileleni, inaashiria nini sasa?
Yanga kurudi kileleni ndio sehemu yake. Sasa sisi Of course, kwa sababu tulikuwa tunaongoza juu.
Yaani pale juu ndo kwao. Wamerudi wanapokaaga.
Tulikuwa tunaongoza juu. Ina maana tunaambiwa hii dakika hizi kifurushi chetu sisi cha Azam kimeisha. Kwa hiyo tunafanya tena mpango wa kurenew kile kifurushi. Kwa hiyo ni muda hautoshi brother. Muda hautoshi. Dar es Salaam Young Africans na nukuu kauli ya Julio anakuambia Yanga wanaweza kuchukua ubingwa hata na pointi moja. Wana asili ya kung'ang'ania. Kwa hiyo mimi kwangu nikiacha hiyo scenario ya Julio kwamba naiona Yanga kwa asilimia kubwa wanaenda kuwa machampioni wapi. Hizo ni opinion zangu kwa sababu ni mtazamo wangu, lakini no.
Mtazamo wako huo, sio wa kwetu sisi.
Kwa na mpira vile vile na uheshimu kwamba lolote linaweza kutokea, lakini kwangu mimi naamini Yanga ana deserve kuwa mabingwa 25 26.
Umuoni mnyama Simba akichukua ubingwa safari hii?
Mimi kwangu mimi kama Sam Simba.